Online TV.
Leo tumetembelea katika shule ya msingi King'ongo, shule ambayo iko manispaa ya Ubungo, kata ya Saranga, hapa ni mjini kabisa, Kimara King'ongo. Shule hii ni shule yenye changamoto nyingi, na hapa kama mnavyoona, hapa ni mjini kabisa Dar es Salaam, lakini wanafunzi wamekaa chini ya mti na wanasoma hawa. Hawa ndio watoto wa darasa la sita ambao wanategemea kuingia darasa la saba, lakini wamekaa chini ya mti na mwalimu anafundisha kama jinsi unavyoona. Hili daftari liloshika ndio ubao wenyewe ambao wanautumia kwa ajili ya wanafunzi wapate kuona. Kwa hiyo tumeona tutembelee hapa ili na viongozi waone kwamba hii ni shule ya msingi King'ongo, iko mjini kabisa, mjini Dar es Salaam. Hapa ni King'ongo, kata ya Saranga, eneo la King'ongo, serikali ya mtaa. Lakini pia hata viongozi wa serikali ya mtaa wametembelea hapa na wao wanajionea kinachoendelea. Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yuko hapa kwa masikitiko kabisa, anaona kabisa wanafunzi wake wamekaa chini sambamba na mwalimu wa eneo hili. Mwalimu, habari yako?
Salama.
Naomba tupatie changamoto ya shule hii ya msingi King'ongo kwa kifupi tu.
Yaani shida tulionayo kwa kweli, au nao waona wamekaa chini ya mti, ni darasa la sita, ni wanafunzi wa darasa la sita, tuna watoto darasa la sita karibia 300.
Darasa la sita. Ndio.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwagawanya, manake tuna uhaba wa madarasa, tunawagawanya.
Ndio. Ndio.
Darasa moja linaingia darasani linakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Inapogonga kengele breki wanabadilishana. Hawa waliokaa chini ya mti nao wanatoka wanaingia darasani, na wale waliokaa darasani tena wanarudi kukaa chini ya mti.
Wanatoka. Shule ina watoto wangapi?
Watoto ni wengi sana, watoto zaidi ya 2000.
Kuna watoto zaidi ya 2000. Madarasa yako mangapi?
Madarasa ni machache kwa kweli, ni machache.
Nimeambiwa kuna madarasa 10.
Ya, ni 10 kwa sababu unakuta darasa moja lina watoto 300 lakini linagawanya katika vyumba cha A na B basi.
Lakini madarasa 10 ndio na kati ya yale yaliokuwa mabovu.
Ni pamoja na vile vyumba ambavyo ni vibovu.
Basi ngoja tuende tukashuhudie na hayo madarasa ambayo ni mabovu na tukaone ukaaji wa watoto katika shule ya msingi King'ongo. Hili ni darasa la 4. Hawa ndio watoto wa darasa la 4, darasa la mtihani. Hawa ndio wamekaa hapa kama mnavyowaona wanaandika hapo, wamekaa chini mpaka ubaoni wamekaa hapa na mwalimu anafundisha zaidi ya watoto. Mwalimu, habari? Watoto wako wangapi hapa? Darasa la 4 wako 400 na. Basi nadhani kama mnavyoona watoto ndio hawa na wanaendelea kusoma. Narudia tena, shule hii iko kwenye wilaya ya Ubungo, kata ya Saranga, hapa ni mjini kabisa na hali iko kama jinsi mnavyoona. Wale waliokuwa wamekaa nje hawa ndio nusu yao, wengine wako nje na wengine ndio wamekaa. Wakitoka hawa basi na wale wataingia kusoma, lakini mfumo wa kusoma ndio huu kama mnavyoona, wamekaa chini, wametandika viroba na ndio wanasoma. Darasa la ngapi? Hawa ndio darasa la 4 wanasoma kama mnavyoona. Mnamwambiaje Magufuli? Haya Magufuli. Haya Magufuli atawaongezea, ameshasikia. Hizi ndio daftari mwalimu anasaisha, ni zaidi ya daftari 200 na ndio anasaisha, na hata chumba cha kusaishia hakipo. Nadhani mnajionea mazingira yalivyokuwa magumu kwa walimu wetu wa shule ya msingi King'ongo. Tunaendelea kuchukua madarasa haya mlione. Mwalimu, habari? Hili ni darasa la ngapi? Darasa la 6. Nina mwalimu wa darasa la 6 hapa ambaye anakaribia watoto hawa wanakwenda darasa la 7. Na hapa kama mnavyowaona wamekaa chini, wamenyoosha miguu kabisa na ndio wanasoma hapa. Hili ndio darasa la 6. Watoto wa mjambo? Marahaba. Jamani, ndio mnasoma hapa? Madawati yanatosha? Madarasa je? Shule ina madarasa mangapi? Hamjui? Haya, sio mbaya. Nimeambiwa yako 10 na ndio maana mnakaa chini na kubadilishana, si ndio? Mnamwambiaje waziri wa elimu? Zimefika. Na hili ndio jengo bovu ambalo limejengwa chini ya kiwango.
Lakini mpaka leo halifanyiwi chochote, limekaa hapa. Kama mnavyoliona darasa, majengo haya yamesimamishwa watoto wasisome kwenye madarasa haya kwa sababu ni mabovu, yamepasuka, yamevunjika kama mnavyoyaona. Na hapa sasa hivi haruhusiwi mwanafunzi yoyote kuingia kwenye madarasa haya kwa sababu ni mabovu, yamejengwa chini ya kiwango kabisa. Na kama mnavyoona hili ndio darasa ambalo limejengwa kwa nguvu ya serikali, lakini halitumiki, limekaa hapa kama unavyoona, na watoto wamekaa chini, na inasemekana kwamba darasa hili limezuiliwa lisiendelee kutumika kutokana na ubovu ambao unaonekana. Hii ni kreki hapa, inaonekana hii ni kreki kubwa kabisa ambayo inasababisha jengo hili lisitumike. Lakini ni nguvu ya serikali na pesa imetumika hapa, lakini hakuna kinachoendelea. Mwalimu, ni mwaka wangapi toka jengo limejengwa? Inasemekana ni kama mwaka wa 5 au wa 6. Mwaka wa bado tupo kwenye shule ya msingi King'ongo, na hawa ndio darasa la 7, darasa la mtihani ambao wanategemewa kufanya mtihani mwaka huu, na hili ndio darasa wanalosomea, nadhani mnaliona kule liko wazi kabisa na hata madirisha hakuna, na hawa ndio watoto wamekaa mpaka mbele kabisa hapa, wengine wamechuchumaa chini na ndio wanasoma. Kama mnavyoona wamekaa chini ya mwalimu hapa na mwalimu anafundisha. Kwa hiyo nadhani taarifa zitafika na wahusika mtafuatilia swala hili kwa kina. Na mwana hili pia ni darasa bovu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa madarasa imebidi walisomee hivyo hivyo. Na hii ndio floor kama mnavyoiona. Hii ni floor ya darasani hapa, sio kichuguu hiki. Hii ni floor na inaendelea kuwa hivi, na huu ni mlango hapa kama unavyoona. Ukitaka kutoka lazima uiname kwanza. Mwalimu, habari. Hili ni darasa la ngapi?
7B.
Hili ni darasa la 7B.
Darasa la 7B.
Na lenyewe kama mnavyoliona tunaingia hapa. Hii ni sakafu kama mnavyoona, usidhani ni vichuguu. Lakini pia hawa ndio wanafunzi wamekaa mpaka karibu na kwenye ubao, na huu ubao kama mnavyouona umepasuka kabisa. Naona hili ni darasa, usifikiri hili ni shimo la panya. Hili sio shimo la panya, hili ni darasa hapa, na huu ni ubao umekatika unaning'inia, na mwalimu anaandika hapa kwenye ubao huu kama mnavyomuona anaandika, lakini na ubao ndo unaning'inia hivi. Hili darasa la 7B. Wanafunzi hamjambo? Hii taarifa tunaipeleka kwa waziri wa elimu. Nataka mniambie, mnamwambia nini waziri wa elimu kwa shule yenu ya msingi King'ongo? Aongeze madarasa pamoja na madawati. Wewe unasemaje?
Aongeze madarasa pamoja na madawati ya shule.
Aongeze madarasa na madawati.
Ndiyo.
Na je, ungependa afike hapa kutembelea shule hii?
Ndiyo.
Mwambie waziri wa elimu unatakaje?
Tunataka uje uangalie shule yetu ya msingi King'ongo.
Haya, ujumbe umefika. Mnataka afike aangalie madarasa yenu pamoja na shule jinsi ilivyo. Hapa si mjini kabisa eh? Ndio. Nashukuru Magufuli hajui kama shule hii iko hivi. Ngoja tumpelekee taarifa azione.
Kuna shule moja ya sekondari ya msingi Ubungo, Dar es Salaam, inaitwa Barango. Ina wanafunzi wengi tu. Shule hiyo wanafunzi wako Dar es Salaam Ubungo bado wanakaa chini. Madarasa mengine yamebomoka, madawati mengine yamevunjika, yamewachwa bure. Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, mkurugenzi wa Ubungo huko bado anakusanya kodi yupo, na mbunge wa Ubungo yupo, tena yuko hapa na ni profesa tena wa elimu. Simama profesa, wakuone kwenye jimbo lako. Simama hapa wakuone kabisa. Na ni profesa wa elimu, anafundisha elimu. Mimi napenda kusema uwazi. Kaa bana, wamekuona.
Lakini hiyo shule ya Ubungo Barango wanakaa chini. Ninamshukuru huyo mwandishi ameitoa kwenye mitandao. Viongozi wa kule wakaanza kusema ni masuala ya kisiasa. Hayo si masuala ya kisiasa, hayo ndiyo mimi napenda kuyajua. Ninazungumza nikiwa Kagera, lakini nikienda Dar es Salaam niyakuta hayo madarasa yamekamilika na wanafunzi hawakai chini. Nitaenda kuitembelea mimi hiyo shule. Kwa hiyo kama wananisikia wa Dar es Salaam, message sent and delivered. Haiwezekani ndugu zangu wana Kagera, uwe umechaguliwa na wananchi, unaitwa rais, na wewe ukawapa watu madaraka, ukawapa uwaziri, ukawapa ukuu wa mkoa, ukawapa ukurugenzi, na wanakusanya kodi na bajeti zipo, na wanazunguka kwenye maeneo hayo, unakuta wanafunzi wanakaa chini, wao wanazunguka. Hii ni dhambi kwangu kwamba nilikosea kuwachagua baadhi ya viongozi, na ndiyo maana nilipofika hapa nilizungukia madarasa na sikusubiri madarasa ya kuandaliwa, nikawa navamia madarasa, nikakuta madawati yapo, nikafurahi kweli, nikasema haleluya, hongereni sana ninyi. Lakini ile shule ya Kihongo wilaya ya Ubungo, maneno haya wakayasikia, na mawaziri mko hapa. Kwa hiyo nina uhakika kuna maeneo watu wanafanya kazi vizuri sana, lakini kuna maeneo mengine bado wamelalalala. Na ndiyo maana mkurugenzi wa Geita niliamua nimfukuze kazi. Yeye ananunua gari la milioni 400 huku wananchi wanachangishwa kwa ajili ya kununua madawati. Pesa zinatolewa na mgodi wa Geita, fedha kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya wananchi. Yeye anakwenda kununulia magari, anakwenda kununulia mpaka mabasi ya kusafirisha wafanyakazi. Yuko Geita mjini, utakuwa unawasafirisha walimu kwenda kwenye shule ya msingi kwenda kufundisha. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu, tuzitumie vizuri fedha hizi za wananchi ili zilete impact. Hizi bilioni 6 zilizotolewa na serikali ya Uingereza na bilioni karibu 5 zilizotolewa na serikali ya Tanzania zisingetumika vizuri, leo tusingeona mfano huu. Nilipokuja hapa Kagera, walitaka hizi hela nizigawe, nikanunue ndizi, nikanunue mahindi, nikasema sitoi kitu. Najua nilionekana waovyo kwa baadhi ya wanasiasa. Huwezi ukawagawia watu wa Kagera wote chakula. Nilitaka niwaambie ukweli, na ukweli unasaidia. Ni vyema uwe unpopular, lakini uwaeleze ukweli. Na ndiyo maana ndugu zangu, wito wangu wa pili, ninawapongeza kwa kufanya kazi, ninawapongeza kwa kuzalisha tani nyingi za vyakula.